Hii ngoma kuna namna ambavyo hii wiki kidogo imeleta kama issue fulani hivi hapa. Ati
Ita wazima moto.
ati
Ita wazima moto.
woza
Tunazima moto na dawa ya moto ni moto.
noma sana.
Ita wazima moto. Ita wazima moto.
Yaani sehemu ambayo unasikia KenRazy akisema ita wazima moto, alafu kuna sauti ya mwanangu Visita akicheka pembeni, si ndio? Sasa kuna namna ambavyo huyu mwanangu akujulikana kama Mbalamwezi ni moja kati ya wachekeshaji kutoka hapa 254 hajapendezeshwa na hiyo sehemu ambayo inasemekana kwamba wazima moto wanaitwa, lakini upande wa pili kama Visita anacheka. Lakini sasa huyu jamaa akawa ametoa mtazamo wake, Mbalamwezi akawa ametoa mtazamo wake, na ni kwa nini anahisi kabisa kwamba ngoma za Kenya zinakuwa haziendi mbali sana kutokana na maudhui na aina ya nyimbo ambazo wasanii wanaziimba na namna ambavyo wanazichukulia nyimbo zenyewe kila wanapoziimba. Kwa mfano, alikuwa amepigia mfano mkubwa sana kwenye hii ngoma ambayo inajulikana kama Ita Wazima Moto ya KenRazy. Msikilize Mbalamwezi alichokuwa anakisema, na ni moja kati ya video ambayo pia ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Mbalamwezi huyu hapa
Ngoma zetu kama Wakenya haziwezi enda mbali kwa sababu ya few people who are not serious. Watu pumbafu. Mtu anaimba kuhusu moto, mali inachomeka, alafu anacheka ndani ya moto. Unasikia ati ita wazima moto, ita wazima moto, unafanya ndani ya moto. You should be serious, ndio ngoma ivuke mboda. Si na unaita wazima moto wana Kenyan artists. Kama mtaki kuimba nitaimba.
anasemaje? Kama hamtaki kuimba itabidi na yeye mwenyewe sasa aimbe. Eh bana, hiyo ni sauti ya huyu mshikaji ambaye anajulikana kama Mbalamwezi. Sawa sawa. Sasa baada ya mshikaji kusema hivyo, eh bana, KenRazy ni moja kati ya wasanii ambao of course ndio hitmaker wa hiyo ngoma ya pamoja na Visita na wasanii wengine kadhaa. Sasa reaction ya KenRazy aliichukulia kikawaida, maana alikuwa anapita pita kwenye mitandao nikakutana na KenRazy kama amereact kwa hii video, hakusema chochote. Yaani ukicheki video yenyewe wakati ipo, KenRazy alikuwepo kama amepoa fulani hivi, ametulia tu anamsikiliza mwamba, alafu hakumjibu chochote kabisa kabisa. Ehe, sasa baada ya KenRazy kuto reply ama kutojibu chochote baada ya Mbalamwezi kusema hivyo, design kama Mbalamwezi hakutosheka. Akaamua tena kuja upya tena, akaamua tena kufunguka na kumvaa tena KenRazy sasa. Na sasa alichokisema Mbalamwezi mara ya pili baada ya KenRazy kureact na kutosema chochote kwenye comment ya kwake, maana nahisi kwamba KenRazy alichukulia kama okay, kawaida tu, si vitu vya kawaida, criticism ni vitu vya kawaida sana, hususan kwa wasanii na industry ya muziki kiujumla. Sasa majibu ya huu mwamba akaja tena Mbalamwezi huyu hapa tena, alikuwa anasemaje? Tumsikilize.
Ile wimbo ya kuzima moto ati kuna mtu ananiambia niimbe full. Siwezi imba full. Ilikuwa ni kelele tupu, hata hiyo ndio nilishika. Watu walijaa huko ni akina KenRazy, Mbilikimo Mkora. Hakuna kitu walikuwa wanaimba. Mtu mfupi na huyo mwenzake wa kufanya na mabaradhuli wengine wengi ndio walikuwa kwa hiyo ngoma. So siwezi imba yote. So we ridhika na hiyo. Okay? Hiyo ngoma ilikuwa na watu tumbavu. Unadhani ni mchezo?
Huyo ndio Mbalamwezi alisema kwamba hiyo sehemu ya kucheka tu ndio kitu pekee ambacho alikipata kwenye hiyo ngoma. Vitu vingine vyote ambavyo viliimbwa humo ndani vilikuwa vitu vya kipumbavu, maana wasanii wenyewe ambao walikuwa ndani pia na wasanii fulani tumbavu. Ndio kitu ambacho amekisema, na amemtaja kabisa KenRazy, ametaja na yule mwingine Visita of course, na wasanii wengine, akasema kwamba ni ngoma fulani hivi imejaa watu ambao hata hawajielewi elewi. E bana, sasa mara hii baada ya KenRazy kusikia hivyo, baada ya KenRazy kumsikia Mbalamwezi akisema kabisa kwamba ngoma yenyewe imejaa watu tumbavu, watu ambao hata hawajielewi, ngoma yenyewe hata haieleweki inatoka wapi, inaenda toka kulia inaenda kushoto, inatoka wapi kienda wapi. Akaja tena mshikaji na kuja kwake KenRazy sasa kwa mara ya kwanza ameamua kurespond. Ya kwanza hakusema chochote, lakini sasa baada ya KenRazy kusikia yeye hapa, akaja sasa kumjibu sasa, na majibu ya KenRazy yakawa kama hivi.
We Mbala, nimeona hiyo video umeshoot. Si ati juu nilicheka ya kwanza tutazoeana. Cha kwanza ni shoot karibu vile wewe shoot na hiyo mapua yako kubwa.
We kwanza jina ulipata kimungumungu juu ya trending sound yako fulani. Ingia studio utoe ngoma yako. Hiyo dawa ya moto unaongelelea dunia nzima inaijua. Na after hiyo kuna ngoma zingine 50 milioni kushinda hiyo. Tusiingie hata Tiki Street, tusiingie hata Hope, tusiingie hata Dumbala, tusiingie hata hivyo ndo, tusiingie hata huko bro, list ni endless. So we Mbala, mimi nikikupata ndakupiga. Tusizoeane, unasikia? Tusizoeane buda. Shinda tu hapa kila siku dawa ya moto, dawa ya moto. Ingia studio utoe ngoma yako bana. Kwanza ndio usikize album yangu mpya hata iko YouTube ikurelease stress.
Sauti ya KenRazy. KenRazy ameenda straight to the point, amemwambiaje mshikaji tusizoeane. Lakini hapo kwamba akimpata atampiga. Sijui itaishaje hii, maana ndo kama imeanza. Mbalamwezi atarudi tena ama ndio hii story itaipepesea chini kwa chini? What's your take on this, ladies and gentlemen? Niambie.